Nafasi ya kuja mbele ya kamati tatu: kamati ya mitaji na uwekezaji, kamati ya hesabu za serikali na kamati ya nishati na madini za Bunge, ili kuja kutoa maelezo na ufafanuzi wa mambo mbalimbali ambayo yanafanywa na wizara kupitia shirika la TANESCO kwa niaba ya serikali. Lakini kwa haraka sana nitaje mambo makubwa. Moja lilikuwa ni lile la mradi mkubwa wa kuzalisha umeme wa Mwalimu Nyerere ambao utazalisha megawati 2115, na mradi huu una gharimu takribani trilioni 6 na bilioni 500, na ni pesa zinazolipwa na serikali ya awamu ya sita, na sasa tumeshalipa karibia asilimia 60 ya pesa yote iliyotakiwa kulipa, na sisi kwa niaba ya serikali tumejipanga na tutahakikisha mradi unakamilika kwa wakati ili kuweza kuleta matunda mazuri kabisa kwa wananchi.
Sisi imekuwa ni ndoto, matamanio ya muda mrefu ya wananchi wa mkoa wa Kigoma kupata umeme wa uhakika wenye nguvu na ambao kwa kweli unaweza kusapoti maendeleo ya viwanda na mengineyo. Kwa mara ya kwanza tangu tupate uhuru au tangu dunia iumbwe, mkoa wa Kigoma umeunganishwa kwenye gridi ya taifa. Wananchi tumepokea kwa shangwe kubwa na tumeona upendo wa serikali yetu kwetu na tunaamini kwamba itakuwa ni kichocheo kikubwa sana kwa ajili ya maendeleo ya mkoa wetu.
Kama leo mmetuwekea hata videos ambazo watu wameweza kuona hali halisi ya maendeleo ya miradi kama hiyo, kwa kweli inakuwa ni kitu kizuri, na baada ya hapo hawa wabunge wote watashirikiana kuunga mkono serikali yao. Na katika hili nimpongeze sana kwanza Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa hatua ambazo zimefikiwa katika mradi huu wa bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini pia kwa jinsi ambavyo ameendelea kuunga mkono na kusapoti jitihada zinazoendelea kwa kutoa fedha zinazotakiwa katika miradi mbalimbali.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.